Serikali ya Kaunti ya Embu imethibitisha ya kwamba ujenzi wa uwanja mpya wa viwango hitajika na Shirikisho la Soka Ulimwenguni FIFA utachukua muda mwingi zaidi kukamilika. Hivyo sherehe za Madaraka Dei hazitaandaliwa katika uwanja huo ambao ulistahili kukamilika kabla ya mwezi wa sita. Gavana wa Kaunti ya Embu ametangaza kwamba sasa sherehe hizo zitaandaliwa katika uwanja wa Moi, kaunti ya Embu.
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire amefichua kwamba maadhimisho ya sherehe za Madaraka Dei zitaandaliwa katika uwanja wa Moi Embu, wala si katika uwanja mpya kama ilivyoratibiwa hapo awali. Gavana Mbarire ametaja kwamba hii ni maana ujenzi wa uwanja huo mpya utachukua muda mrefu. Vile vile amedokeza kwamba jeshi imechukua usukani katika maandalizi ya sherehe hizo, hivyo watasimamia ukarabati na upanuzi wa uwanja wa Moi kabla ya mwezi wa sita.
Hii stadium inajengwa na wanajeshi, na siku ya leo ndio tumeweza kupatiana stadium officially kwa wanajeshi ndio waanze kazi. Na kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya biashara hapa karibu na stadium, na hiyo ni shamba ya serikali na shamba ya hiyo stadium, imebidi sasa we relocate them.
Gavana Mbarire aliandamana na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji katika ziara ya soko la Embu lililo mkabala wa uwanja huo wa Moi na kutangamana na wachuuzi katika soko hilo ili kupanga mikakati ya kuondoka kwao katika soko hilo, kutoa nafasi ya upanuzi wa uwanja wa Moi pamoja na kuwafidia.
Hii maendeleo inaendelea hii town si maendeleo ya viongozi, ni maendeleo ya wananchi. Na ndio maana nimeambia governor tutoke pale kwa ofisi, tumekuwa na mkutano, tukuje leo huku tuongee na wananchi, tujue wanaangalia aje hii maendeleo inakuja. Na kulingana na vile tumesikia, watu wako na hamu kubwa sana ya kuona Embu town ikibadilika, na ndio maana hakuna mahali mtu yoyote anapinga maendeleo.
Hata hivyo, palikuwa na hali ya sintofahamu hasa baina ya wachuuzi ambao walitaja kwamba shughuli ya kuwahamisha haukuwa na utaratibu. Walilalamika ukosefu wa taarifa kamili kuhusu uhamisho huo na ukubwa wa soko watakapopelekwa. Aidha, Gavana Mbarire na mbunge Mukunji walihakikishia wachuuzi hao ya kwamba masuala yao yatashughulikiwa.
Hofu yetu ilikuwa tunakaa mahali hata hatujui mahali tunapelekwa, lakini sasa hivi kama gavana amekuja na akatueleza ile hofu imeisha na akatuhakikishia mahali tutaenda patakuwa so better kuliko hapa, na patatengenezwa iwekwe mzuri, iwekwe standard mzuri, na akatuhakikishia kitu kingine. Hiyo soko inatengenezwa, ile inakuja kutengenezwa, Chicken Mongers atawatafutia mahali pazuri zaidi.
Mimi nilikuwa muuzaji wa sakura, nilikuwa muuzaji wa chai na kahawa. Ile shida nimepata, nimeambiwa niondoke na sijaonyeshwa mahali ya kwenda. Niko na maroni, niko na watoto nasomesa, nitaenda wapi? Kwa hivyo viongozi wetu wenye wanatuambia na wenye wanatufukuza, watuangalilie maslahi.
Juu gavana ameongea na watu wa Chicken Mongers, watu wa maroli na watu wa soko. Je, sisi watu wa vipanda, watu wa chai, sisi tulikuwa tunapika chai huku hii na tunyama choma. Sisi mwelekeo yetu tunaelekea wapi?
Wachuuzi wengine wakilalamikia kuachwa nje katika mpango wa kuhamisha katika soko nyingine.